Aise, mimi sio Suzana, ni bosi wako hapa Richard, mmiliki wa Robot Riders Company.
Aha, kumbe bosi lady.
Unaniita mimi bosi lady?
Acha shindo bosi lady.
Usinitusi dogo, unakuelekea nitakufanya kitu kibaya.
We bosi lady tu kwangu.
Shemtoi, don't make me to be angry. Usinifanye nionekane katili, mtu mbaya, wakati mimi ni mtu safi tu. Wafanyakazi wote hapa ofisini kwangu wanaishi vizuri na mimi. Sijawahi kugombana na mfanyakazi wowote ule, lakini wewe utakuwa mtu wa kwanza.
Kwa ishu gani?
Unakoelekea huko utakuwa mtu wa kwanza kugombana na mimi.
Hapo sasa nitakuwa nimevunja rekodi. Basi nataka tugombane bwana Richard.
Hello.
Usijichekeshe.
Sikiliza dogo.
We pira kweli.
Nisikilize. Huna pesa za kugombana na mimi, umesikia? Huna hela ya kugombana na mimi. Ugomvi wangu mimi Richard ni ugomvi wa kibilionea, ugomvi wa pesa nyingi. Nigombane na wewe kwa pesa gani ulizokuwa nazo? Mpuuzi mmoja wewe. Nimekuajiri kwenye kampuni yangu, kama umeshindwa kufanya kazi ondoka. Mimi nilipata wasiwasi mkubwa kwamba mtu wa thamani kwenye kampuni yangu amepotea, kumbe ni mtu mpuuzi tu.
Acha matusi, wewe ndo mpuuzi kupitiliza Richard.
Suzana, I don't talk with you. Shut up your mouth.
Usifokee project mjomba. Nimekwambia kama unataka ugomvi gombana na mimi.
I don't have time to waste bro. Sina muda wa kupoteza mimi kugombana na kinyamkela. Wewe ni kinyamkela kama vinyamkela wengine. Ndio maana ulikuja kuomba kazi kwenye kampuni yangu nikakupatia. Kama kazi imekushinda, sepa. Hakuna haja ya kugombana na mimi. Unagombana na mimi kwa ishu gani? Una hela?
Hela, hela.
Hauna hela. Sepa.
Naondokaje wakati hatujagombana? Tugombane kwanza, varangati liwe kubwa la.